Lete mapema ili viongozi waliokuja hapa waone mwali mwenyewe ambao wanakwenda kugombea. Kwa nukta hii, naomba dada ambaye ameandaliwa kuleta kombe la Yanga Soccer School Tournament nilete hapa mbele, watu wanaoangalia live kupitia Azam TV, wageni ambao tuko mundani waweze kulifahamu. Makofi tafadhali wakati kombe likiingia hapa ndani. Huyo ndio mwali ambaye anakwenda kugombewa siku ya kesho pale Kigamboni, viwanja vya TFF. Yaani hakuna kiingilio, ni bure. Kwa hiyo ukiwa nafasi kesho kuanzia saa 1 asubuhi njoo kwa wingi. Mwali ndo huyo, atakwenda TDS, atakwenda Enjoy Soka au ni Barbei watamchukua. Sisi hatuna majibu. Draw itatuongoza na mbungi itapigwa, tutakwenda kumpata mshindi. Dada, mweke mwali hapa juu vizuri tuweze kuendelea na taratibu nyingine. Kombe zuri bwana.
Kombe zuri.
Kombe zuri, na utaingia kwenye historia ambayo utalichukua kuwa mshindi wa kwanza wa Yanga Soccer School, na kombe hili kutoka nalo kwenye historia. Mwakani ukija tena wewe utakuwa bingwa mtetezi.
Mbona Ngasa kama kalitolea sana macho, yani kaliangalia mpaka linavyokaa pale.
Uzuri wa hili bwana, kulitamani kusiwa, ila kulichukua lazima ushindane na watu uwanjani. Na naamini Ngasa ana kituo cha Enjoy Soka ambacho ameandaa vijana wazuri na wako tayari kupambana, kama ambavyo Sinza Stars Academy, kama ambavyo bwana kuna timu kutoka Moshi hapa. Wachaga wamejitutumua, wameleta timu hapa Moshi Football Center. Ni declare interest, mimi nitakuwa shabiki wa Moshi Football Center, nione Wachaga wenzangu tumejipangaje safari hii. Kwenda kwenye draw bwana, tumkaribishe sasa mchezaji kipenzi cha mashabiki wa klabu yetu Young Africans, Maxi Mpia Nzengeli, ambaye yeye pamoja na Ibrahim ndio wanatuendeshea draw yetu ya siku ya leo. Karibu sana Max.
Ali, wakati unamkaribisha Maxi, mimi naomba kuna kisu nikukabidhi.
Ndio.
Ukiweke shingoni kwako.
Ndio.
Maxi atachagua mipira 8, ataweka katika pot A, wewe chagua mipira 8, weka katika pot B. Alafu sisi tutaendelea.
Haya Maxi, chukua moja peleka kwanza. Unachukua timu nyingi Max, unataka kunidhulumu. Tatu hizo. 4, 5, 6, 7, 8.
Asante. Asante sana.
Asante sana. Timu zipo 16 na tayari timu 8 zimekwenda pot A, timu 8 zimekwenda pot B. Ibra, sogea kwenye poti yako, Max yuko kwenye poti yake, na timu itakayochaguliwa na Maxi Mpia Nzengeli kutoka pot A itakwenda kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya timu inayotoka pot B.
Asante sana Kaka, lakini nichukue nafasi hii ya kipekee kuweza kuwashukuru klabu ya Young Africans kwa kuweza kuja na hiyo idea ya soccer school. Kwa niaba ya Chama cha Mpira cha Tanzania, mimi kama mwalimu niliyopewa majukumu ya kusimamia vijana chini ya umri wa miaka 15, lakini hususan pia kwenye chini ya umri wa miaka 17, tunatoa kongole zetu za dhati kabisa kwa kuweza kupata platform nje ya uwekezaji ambao unawekwa na TFF. Nasema haya kwa mapenzi ya dhati kabisa ni kwamba tunakwenda kurahisishiwa sisi walimu ambao tunapewa kijiti cha kuweza kuliongoza taifa hili kwenye kategori za vijana, tunakwenda kurahisishiwa kwa maana ya maandalizi na kuweza kutengeneza taifa la kesho lililo bora zaidi na lenye kuvutia huko mbeleni. Niseme Mungu akijalia, ikiwa kana kwamba vilabu vingine au na taasisi nyingine zikaweza kujitokeza, tukapata zaidi ya taasisi 10 tu ambazo zinaweza zikafanya kitu kama hichi, ninaamini kabisa tunakwenda kuzungumza kwenye mashindano ya AFCON maybe 2030, 2032, tunazungumza habari ya kwenda kucheza kwenye fainali au nusu fainali, kwa maana ya vipaji ambapo tutakuwa tumevipanda kuanzia grassroots level kwenda kwenye category tofauti mpaka kufika kwenye timu hizo timu kubwa. Niseme ni platform ambayo inarahisisha hata uteuzi Wa timu za taifa kubwa hapo mbeleni baadaye. Kwa hiyo mimi niwapongeze nyote mliojitokeza, Sports Academy zote nimependa. Kuna watu wametoka kutoka Moshi, kuna watu wametoka kutoka
Dodoma.
Dodoma, Fountain Gate, na watu wanatoka Morogoro. Niseme mimi nawapongeza sana, lakini pia Ally Kamwe amechagua timu ya Moshi. Kwa wale ambao mlikuwa mnacheka, nitawaambieni kwamba tumekuwa tukicheza na hiyo timu, imekuja kwenye kituo chetu na msiwachukulie poa. Ni watu ambao wana hii platform ya kuanzia kwenye category chini ya miaka 12, 13. Sasa ni watu ambao wamejiwekeza siku nyingi, msiwachukulie poa. Kwa hiyo mimi niseme tu na tunaheshimu timu zote na ninaamini kabisa kwamba kupitia mashindano haya basi nafasi ya kuweza kupendekeza wachezaji wengine kutoka kwenye hizo academy kuweza kujiunga kwenye hizi timu za vijana chini ya miaka 15 na 17 ipo wazi kutokana na ubora na kiwango cha mchezaji. Na kwa maudhui hii niseme sisi sehemu ya TDS ambayo ni under 17, under 15, under 15 ambayo mimi ndiyo mwalimu mkuu, tuna safari kuelekea kwenye mashindano ya African Schools ambayo yanakwenda kufanyika jijini Harare, Zimbabwe mnamo tarehe 3 mwezi huu, kesho kutwa. Na under 17 wao wamequalify kwa mashindano ya AFCON ya vijana chini ya miaka 17 ambayo roughly yametajwa kuwa kati ya tarehe 25 mwezi huu, ambayo kwenye mashindano hayo under 17 wetu wakifanikiwa kuqualify kwenye group stage, ina maana wameenda World Cup ya under 17. Kwa hiyo timu zote hizi mbili zimeingia kwenye mashindano kama sehemu ya maandalizi ya sababu ya kuiwakilisha taifa hili. Kwa hiyo ninaamini kupitia mashindano hayo bado iko fursa ya vijana wengine kuonekana na kuweza kuingia kwenye timu hizi na ili kuweza kupata nafasi ya kuiwakilisha taifa hili. Niseme asante sana na watakia kila la heri. Karibuni kesho katika viwanja vyetu vya TFF pale Kigamboni.
Kwa kaka yetu Boniface Pawassa kwa nasaha nzuri ambayo ameitoa, maneno mazuri pia kutoka shirikisho la TFF. Yote watu wamekukubalia, lakini Shirima kuwa wanajua boli, tunataka tukajionee wenyewe siku ya kesho, au sio jamani? Wachaga usiwape dhamana na mpira, sisi tunajuana. Tunaye katibu mkuu wa DRFA lakini amenitumia message, ameniambia ameshazungumza TFF, maana yake wao wameshamaliza hapo hapo kwenye maneno yao. Nitumie fursa hii kumkaribisha sasa mdhamini ambaye ndio ametupa nguvu klabu ya Young Africans kuweza kuandaa Yanga Soccer School Tournament, na ni fursa ya kipekee kwa sababu nimetangaza zawadi hapa ya mshindi wa kwanza milioni 3, mshindi wa pili milioni 1 na timu mbili kupata shilingi 550,000. Tukimpa fursa ya kuongea, pengine anaweza akatuongezea zawadi leo ya mfungaji bora, tukasikia anaondoka na kibunda chake, tukapata MVP wa mashindano na yeye akaondoka na kibunda chake. Chukue fursa hii kumkaribisha kaka yetu Leo Mendez kuja kuzungumza na audience ambayo iko hapa, lakini tunao wengi wanafuatilia sasa hivi kupitia Azam Sports 1 na Yanga TV kule YouTube. Karibu sana Leo Mendez.
Asante sana. Jamani, habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Leodga Leonard Kachebonao, ndio hiyo almaarufu kama Leo Mendez, ndiye mkurugenzi wa M1 Coffee Limited. Leo hii tumekutana hapa kwenye ofisi za Young Africans Club ambapo ilikuwa inachezeshwa draw kwenye hizi timu za hawa vijana ambao wameweza ku qualify vile vigezo kwenye hizo academies, lakini tayari mechi na draw imeshafanyika, mechi tumeziona ambavyo wanaenda kucheza. Kwa sisi kama wadhamini, mimi sio muongeaji sana, kakaangu ameshazungumza, ila kesho ndio tutakuwa tuna hizo surprise.
Okay.
Kwa kuna vijana ambao watakuwa kweli tunamuona huyu ni MVP na baadhi ya zawadi nyingine nyingine nisizitaje sana, tutaangalia namna gani tutaweza kuziallocate, lakini zaidi ni kwamba leo tunawashukuru Young Africans kwa namna ambavyo draw mmeweza kuweka in a professional way, kila mtu ameweza kuona na watu wame appreciate, lakini zaidi ni kwamba hawa vijana au hizi academy ambao wameweza kujitokeza na mmeweza kuseti vigezo vyenu, naamini kama alivyotangulia kusema mzee wangu hapa kwamba hizi ni timu zote ambazo zina vijana ambao wako competitive na tunaamini wote wanaweza kesho wakaonyesha vipaji vyao na tukapata wale 10 ambao M1 inaenda kuwa sponsor throughout kwenye journey yao ya Yanga Soccer School, na tutakuwa hapo kuwa support.
Lakini hatutoishia hapo, tutaendelea kusapoti zaidi na zaidi. Kwa sababu ya muda, sisi tutaendelea kusapoti Young Africans. Tuko tayari kwa ajili ya mashindano ya hapo kesho, na zaidi ya wachezaji pamoja na hizi club zote ama hizi academy za hawa watoto waweze kujipanga kwa kesho tuweze kuona mtanange mzuri na tuweze kuwachuja tupate wale cream 10 na tuweze kuendelea na kuprogress na haya mashindano. Asante sana.
Asante sana Leo.